Kupanda zaidi juu kwenda kuwa karibu na lango la wapinzani, hupiga mashuti mazuri na kuingia wavuni. Ousseini Badamassi anatarajiwa kuongeza kitu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba endapo usajili wake utafanikishwa kama inavyoelezwa kwamba wako katika harakati za kukamilisha. Katika ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo Simba anakwenda kushiriki msimu ujao, yeye pia ni mzoefu kwa michuano hiyo. Msimu huu wakati TP Mazembe ikifanya vibaya na kumaliza mkiani katika kundi lao la A, kundi lilokuwa na Yanga, Al Hilal Omdurman na MC Alger, yeye Ousseini Badamassi alicheza mechi tatu tu. Yes, alicheza mechi tatu. Lakini katika mechi hizi tatu alizocheza akacheza kwa dakika 181 kati ya dakika 270 zitokanazo na mechi tatu. Kwenye mechi hizo akagusa mipira, tunasema touches, akagusa mipira mara 111. Halafu akatoa pasi. Pasi alizotoa ni pasi 76, zilizofika ni pasi 55. Utaona hapa ufanisi wa kufikisha pasi, tunasema passing accuracy ni around 72% za mafanikio. Hii tunasema passing accuracy. Yes, huyu Badamassi. Lakini akiwa kama kiungo ukabaji kwenye kutekeleza majukumu yanayohusiana na kuzuia zaidi, Badamassi katika mechi hizi tatu amefanya tackling kwa maana ile ya kuingia uvunguni mwa mpinzani, kutoa mpira bila kusababisha madhara, amefanya mara 4. Lakini kuna kitu inaitwa interception kwa maana kuingilia mpira ambao wapinzani wamekuwa wakipasiana, mchezaji mmoja kumpasia mwingine, yeye anaingilia kati na uchukua kwa kuwazidi maarifa, au mpinzani anajaribu kutuliza mpira, yeye anafika na kuchukua, ni sehemu ya interception. Au mpinzani anajaribu kukokota mpira, kupiga chenga, yeye anamzidi maarifa na kuchukua, ni sehemu ya interception. Amefanya kwa mafanikio mara 2. Lakini kuna clearances kwa maana ya kuondosha mpira katika eneo hatari ili lango lenu liwe salama, amefanya mara 4. Hii ni baadhi tu ya kile alichokionyesha katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa 2024 2025. Hakucheza kwa mechi nyingi, kati ya zile 6 za hatua ya makundi alicheza mechi hizo 3. Bila shaka inawezekana ni kwa sababu za kutokuwa fit wakati wa michuano ya msimu huu, maana vinginevyo Badamassi si wa kukosekana pale eneo la kati. Ushirikiana vyema na kina Boaz Ngalamulume, akina Zemanga Soze na wengineo kuifanya TP Mazembe iwe imara eneo la kati. Endapo Simba watamnasa, ni dhahiri kwamba anakuja kuongeza nguvu katika eneo hilo, kwa sababu hivi sasa miongoni mwa changamoto zinaonekana kwa kocha Fadlu Davids ni kutokuwa na ushindani wa kutosha kwa wale waliopo, hasa Fabrice Luamba Ngoma. Akiwepo huyu Badamassi, bila shaka atafanya yeye akina Kagoma. Kama Fabrice Luamba Ngoma anaendelea kuwepo, manake patakuwa na changamoto ya kutosha kuongeza ufanisi. Hivi sasa katika msimu kwa mfano, kwenye mechi ya fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho ambayo Simba walicheza dhidi ya RS Berkane, ni eneo ambalo unaona eneo la kati Simba kana kwamba walizidiwa na safu ya kiungo ya RS Berkane, kwa sababu kiungo wao mojawapo kwa maana ya Mamadou Lamine Kamara aling'ara sana kwenye mechi hiyo, akiwini mipira yote ya juu, lakini vile vile akifunga bao mojawapo wakati Simba ikifunga 2-2. Mbaya zaidi ni kwenye eneo la kati kufunikwa. Ushahidi ni kuwa Fabrice Luamba Ngoma ambaye ni tegemeo kwa wekundu wa Msimbazi Simba, akiwa yeye na Yusuf Kagoma, siku hii hakuwa kwenye kiwango bora kulinganisha na aina ya uchezaji wake ambao huifanya Simba iwe imara sana. Simba kufika fainali kombe la shirikisho, utataja wachezaji wengi, lakini huwezi kuacha kumtaja Fabrice Luamba Ngoma ambaye amekuwa kwenye kiwango bora. Katika ligi kuu Tanzania bara, Simba hivi sasa ni ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa na pointi 72 baada ya kucheza mechi 27, wakiwa nyuma kwa pointi moja tu dhidi ya watani zao wa jadi Yanga wenye pointi 73, waliofanikisha Simba kuwa ni miongoni mwa timu mbili tu zinazowania taji la ligi kuu Tanzania bara msimu huu, baada ya msimu uliopita kumaliza katika nafasi ya tatu wakiwa na pointi 69 tu.